Na msikilizaji wa Wasafi FM, hapa ni Mahenge, wilaya ya Ulanga.
Ndani ya kampuni hii ya Ruby, bila kusahau wafanyakazi ndani ya kampuni hii ya Ruby International, wachimbaji kwa maana kwamba tuko hapa, lakini pia na sisi hatuna budi
Wilaya hii inapatikana katika mkoa wa Morogoro. Kinachoendelea leo katika wilaya hii ni tamasha la Ulanga Iherepa, na leo Mheshimiwa Fatma Mwassa, mkuu wa mkoa wa Morogoro, amefika kuhudhuria katika maadhimisho haya ya Ulanga Iherepa namba 2. Yawezekana umezoea kuangalia utalii wa wanyama, utalii mbalimbali, lakini sasa katika wilaya hii ya Ulanga umeanzishwa rasmi utalii wa madini, na kama ambavyo unaweza kuona maeneo yote haya yanafanyika uchimbaji wa madini. Tunaenda kuzungumza na viongozi hao uone na kusikiliza ni kitu gani hasa ambacho wamekizungumza kuhusiana na siku hii ya leo ambayo inahusiana na masuala ya uzinduzi wa Ulanga Iherepa, ambayo ndani yake kuna swala zima la utalii wa madini ambalo ni imeelezwa ya kuwa ni jambo jipya kabisa.
Mambo yasiyo mengi, basi waweze kushika mkono vijana ambao nao wanapata nafasi ya kuweza kujitafutia riziki ndani ya mgodi huu. Lakini nikukumbusha tu kwamba haya ni maonyesho.
Na hapa sasa tunaenda kuangalia ni namna gani ambavyo sasa serikali ya wilaya pamoja na ofisi ya mbunge namna ambavyo wamejizatiti kwenda kuanza sasa kuonesha utalii huu wa madini.
Nitumie fursa hii kwa niaba yake kuwakaribisha wageni kuja kufanya utalii wa madini Ulanga. Tunasema Ulanga inapendeza, Ulanga Iherepa, na leo ilikuwa ni siku ya kuzindua tamasha la Ulanga Iherepa namba 2, kwa maana tamasha la pili, na kwa kweli tumethibitisha kwamba Ulanga inapendeza.
Mkuu wa wilaya hii ya Ulanga Ngolo Malenya ameeleza ni kwa namna gani ambavyo wananufaika sasa na uanzishwaji wa programu mpya ya utalii wa madini.
Tuna rasilimali za kutosha ndani ya wilaya hii, lakini watu hawana taarifa. Sasa tunafanyeje? Tukatengeneza hilo tamasha, na baada ya kufanya hilo tamasha ambalo tulitoa fursa za madini, tukatoa fursa za utalii pamoja na za kilimo. Sasa baada ya tamasha hilo kuisha, tukapewa mkoa wa kimadini, na nyinyi wote ni dhahiri mliona Mheshimiwa Waziri Doto Biteko alikuja kuzindua ofisi ya mkoa wa kimadini ya Mahenge ndani ya wilaya Ulanga. Sasa baada ya kuona hivyo, tunaendelea sasa kuwa creative, kuonyesha kwamba tunaweza kufanya jambo lingine ambalo linaweza pia kuvuta wawekezaji kutoka nje, kwamba sasa kwa sababu tuna madini tunaendelea kuita wawekezaji kutoka ndani na nje ili waweze kuja kuwekeza baada ya kupata mkoa wa kimadini. Kwa hiyo tukaamua tukafanya maonyesho kwa ajili ya madini yote yanayopatikana ndani ya wilaya ya Ulanga, na kama mnavyoona tuna rubi ambayo ni bora, lakini vile vile tuna spino ambayo ni bora Afrika.
Na hapa tunazungumza na mbunge wa jimbo hili la Ulanga kujua ni kwa namna gani haswa ambavyo na yeye sasa ameamua kuwekeza nguvu kubwa katika suala hili la utalii wa madini.
Lengo kuu ya tamasha hilo ni kuitangaza fursa za uwekezaji pamoja na kuitangaza Ulanga kwenye sekta ya utalii, kilimo pamoja na madini. Na kama ambavyo mmejionea mlipofika hapa, cha kwanza kabisa tulianza, hauwezi kutangaza mining tourism kama hujaweka sehemu ambayo watu unaweza ku accommodate kwa ajili ya kupata sehemu nzuri ya kula na pamoja na kulala. Kwa hiyo cha kwanza niliamua kutengeneza hii nyumba, nilianza kutengeneza hii nyumba kuhakikisha kwamba watu wakija wanaweza kupata sehemu za kupumzika.